Na mtazamaji wa Umela Media, habari ni vipi popote pale ulipo duniani, ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye michezo nchini Tanzania. Na ripoti nilionayo hii leo ni kutoka ndani ya Simba Sports ambao kwa hivi sasa wanaendelea na maandalizi kwa ajili ya mechi ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya National Ahly, mechi ambayo inategemewa kupigwa tarehe 29 majira saa 3 usiku kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Mechi ambayo Ahmed Ally, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano, amesema iwe mvua iwe jua, National Ahly lazima apasuke kwa Mkapa. Sauti ambayo nakuwa unasikiliza hivi sasa ni Swax ID na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Sasa bana, Ahmed Ally ametangaza vita na National Ahly kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ambapo amesema kwamba bana, National Ahly raundi hii hawang'oki kabisa. Hebu kwanza tumsikilize Ahmed Ally, alafu nitakujuza ni kipi ambacho nimekuandalia zaidi.
Nikaiona nusu fainali baada ya draw tu kupangwa na kupangiwa Al Ahly, nikasema huu ndo ule mwaka wa Simba kwenda nusu fainali. Ndugu zanguni wekundu wa Kibamba, hakuna cha kutuzuia safari hii Simba tusiende nusu fainali. Al Ahly pamoja na ukubwa wake wote, pamoja na uzoefu wake wote, pamoja na ubora wake wote, lakini safari hii Simba tunakwenda nusu fainali. Al Ahly hana uwezo wa kutuzuia Simba tunapoitaka nusu fainali. Safari hii tutahangaika naye, na ndio maana tunasema ya kwamba wanasema Al Ahly akifika hatua kama hizi anabadilika, nasi tunasema ya kwamba akibadilika tunabadilika naye. Akiwa bora tunakuwa bora zaidi yake, akiwa mkatili tunakuwa mkatili zaidi yake, akifanya umafia tunafanya umafia zaidi yake, akileta uhuni tunakuwa uhuni zaidi yake. Hakuna cha kutuzuia safari hii, tunaitaka nusu fainali. Hii ni mechi ya kufa na kupona, afe yeye tupone sisi, lakini safari hii Simba tunaitaka nusu fainali, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Simba tunakwenda nusu fainali safari hii. Hatuamini yoyote bara hili la Afrika kama mnyama anakwenda nusu fainali. Imani ya kwamba Simba anakwenda nusu fainali tunayo wenyewe Simba Sports Club, na tarehe 29 mnyama anakwenda nusu fainali.
Namna hiyo. Na tarehe 29 mnyama anakwenda nusu fainali. Hayo ni maneno ya kishujaa kutoka kwa Ahmed Ally, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano kutokea ndani ya Simba Sports. Bana, ukweli ni kwamba Simba wanahitaji kujipanga kweli kweli mbele ya National Ahly. Nafasi ipo kwa sababu ukiangalia uzuri Simba wamekuwa na experience, wamefika robo finali hivi sasa, ni mara ya 5 kucheza kwenye klabu bingwa barani Afrika hatua ya robo finali, lakini vile vile wamekutana na National Ahly zaidi ya mara 5. Vile vile ukiangalia kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika wamekutana mara 2, kwa maana kwamba mechi 4 za home and away, unaona bana. Lakini vile vile wakaja kukutana kwenye michuano ya African Football League, na penyewe wakacheza home and away. Kwa kijumlisha hapo zinakuwa ni mara 6. Kwa hiyo hawa sio wageni, wanajuana vizuri. Ni kitendo tu cha kuzichanga karata vizuri zaidi, na manake mmoja anaweza akaenda hatua kubwa zaidi. Kwa hiyo mimi naona kwamba Simba bado nafasi ya kumpasua National Ahly wanayo kubwa tu. Kubwa zaidi ni kujiandaa kwa kocha Abdelhak Benchikha kuhakikisha kwamba kikosi chake kinakaa vyema kabisa, kwa sababu kama Simba atafanikiwa kuanza vyema kwenye mechi ya nyumbani, itawawia urahisi kwenye mechi ya ugenini. Lakini kama wataanza vibaya kwenye mechi ya nyumbani, basi wajue kwamba matumaini vile vile yatakuwa yamepungua. Sio kwamba amekufa kabisa, hapana, yanapungua. Na nikwambie tu kwamba Simba Sports mpaka hivi sasa wenyewe bado wapo pale visiwani Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ya mechi hii, na wale wachezaji ambao walikuwa wameitwa kwenye timu zao za taifa na wenyewe pia wameshaanza kuripoti, akina Inonga Baka, Ntibazonkiza, Chama, Manula na wengine wengi ambao walikuwa kwenye timu zao za taifa. Na vile vile nikwambie tu kwamba National Al Ahly hawa ndio mabingwa watetezi wa michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo na wao pia wanahitaji kuendelea kulilinda kombe lao. Unaweza kuniandikia kwenye eneo la kutolea maoni hapo, nani unampa nafasi ya kuibuka kidedea kwenye mechi ya raundi ya kwanza kati ya Simba na National Al Ahly.